Kama hizo.
Na tusalie katika masuala ya afya ambapo zaidi ya wakazi 2700 katika eneo la Githurai hapa Nairobi wamenufaika na kambi ya matibabu bila malipo iliyosimamiwa na wakfu wa M-Pesa kwa ushirikiano na mashirika ya Zuri Health na hospitali ya Macho Alliance. Walikita kambi katika shule ya msingi ya Ng'ethe huko Githurai na kuhudumia wagonjwa. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Safaricom Peter Ndegwa anasema kampuni hiyo itaendelea kubadilisha maisha ya Wakenya.
Kwani ya kusoma hiyo ni daktari akikupima one kwa kweli unahitaji. Pia siku ya leo kuna huduma pia siku ya leo.
Nimepokelewa vizuri, madawa nimepata, na pia nimepata daktari friendly, na nikaweza kusaidika na Safaricom Foundation, nikaweza kupata kadi ya NHIF.
They did a very good thing to show that they really care about this and to show that they care about people of Githurai, because Githurai is one of the places that was really affected by the protest, where there was witnessed a lot of shootings.
Today, I'm honored and privileged to be here at Kwa Ng'ethe Primary School, which is in Githurai Sub-County. We're here to check on our health. You know, health is our wealth. And we are so happy today to be able to give to this community the ability to see how they're doing, access to medication, basic checks like eyesight, checking on their blood pressure, checking on their sugar levels, checking on their eyesight. So it's such a pleasure to be here and to see that we had over 2,000 people here with us today, just coming to see and ensuring that they're feeling good and everything is working well.
Na visa vya wizi vimepungua kwa kiasi kikubwa mjini Thika kwenye